Akasema kul huwa Allahu ahadun Allahu samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akasema Mungu mmoja, hajafa, hajaumbika, hajazaa, ana mtoto na atakufa, atakufa mpaka milele. Akaja mmoja anaitwa Kibombobombo Njiwa, naam naam naam, na yeye vile vile akapita. Akaja huyu mmoja huyu anaitwa nani huyu huyu ananitega saizi, anakaa katika mabawa, kichwa chini, mabawa juu, wanamwita majina mengi sana, popo. Sisi tunamwita popo. Amepewa adhabu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye aliasi kama alivyokaasi nani huyu, kwa sababu hii dunia hajaumba mwanadamu. Kabla ya kuumba mwanadamu walikuwa wanakaa majini, walikuwa wanakaa na malaika. Malaika wanaitwa Khudamu Rahman, watumishi wa Mwenyezi Mungu. Wayafakharuna ala sairul malaikatu, wakijifaharisha kwa sababu ukisikia rais, mfalme wa rais, mtumishi wa rais anakuwa bosi. Kwa hiyo wao watumishi wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanajifaharisha sana, walikuwa kila kitu wanatamba wao, lakini Mwenyezi Mungu akasema inni ja'il fil ardhi khalifa, nataka nimweke kiumbe duniani atakayehudumia dunia. Alipewa Baklia, wa Kithamia, wa Fudusia, wa Abaswalia.
Aha.
Alipewa bustani ya Adeni, kiumbe mmoja tu anaitwa Adam.
Ndio. Ndio.
Kule ndo alikompata mwanamke, kun fayakun, akatokea kwenye ubavu mwanamke. Ndio maana Ibilisi ametokea kwa mwanamke. Wewe ukipenda sana wanawake kaka, utaumia. Adamu ametoka peponi, ameacha vitu vingi kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke kitu gani? La taghuranaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mataun qalila thumma ma'wahum jahannam wa bisa.
Masir.
Umesikia kaka?
Safi sana, safi sana. Wape ilmu, wape ilmu.
Haya ni mapambo tu, haya ni mapambo tu, lakini yasikuzugue sana.
Ndio.
Umesikia au sio?
Ndio, ndio.
Sasa tulia, nikupeemesha mwana.
Ndio.
Haya.
Sasa.